في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. واشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, siku ya leo ndugu zangu Islam ni siku ya Ijumaa, alhamdulillah. Ni siku ambayo baadhi ya walimwengu wamefunga kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na baadhi ya wengine wanangojea insha Allahu taala kesho waweze kuanza mfungo rasmi. Tunasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayekubali ibada za waja wake. Insha Allahu taala tusiwe ni wenye kuhukumiana wala kuzomeana. Yule ambaye ameanza leo amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani amefikiwa na Allah, na yule atakayeanza kesho kadhalika atarajie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile atakuwa amemwafikia siku hiyo. Ndugu zangu Islam, kabla sijazungumzia khutba yangu ambayo tutakumbushana ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, napenda kumshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kuniwezesha kwanza leo kuweza kuipanda membari hii. Pili, napenda kuwashukuru wote nyinyi maratibu wa msikiti huu mulivyosimama na mimi katika maradhi ya mzee wangu mpaka juzi amekwenda mbele za haki. Na washukuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la khairi insha Allahu Ta'ala, muyakute katika mizani ya hasanati zenu kesho siku ya Kiyama. Tunazungumzia insha Allahu Ta'ala ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aya mumezisikia Zikiwa ndani ya Suratul Baqara aya ya 183 mpaka 185. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, kutiba alaykumus siyamu, mumefaradhiwa juu yenu nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama vile ambavyo walivyofaradhiwa umma uliopita ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuliwaza pamoja na kuwa ametuwekea amri hii, msione unyonge kwamba nyinyi mmelazimishwa kufunga siku 29 au 30. Hata umma uliopita kadhalika walikuwa na namna yao ambao walikuwa wanafunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka angelitufanyia mwaka mzima tuwe ni wenye kufunga, lakini akatuambia ayyaman ma'dudatin, pamoja na kuwa mmelazimishwa nyinyi kufunga, lakini ni masiku machache haya ya kuhisabika. Si tu Mwenyezi Mungu akatuambia faman kana minkum maridhan, pamoja na kuwa ni amri juu yenu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi yoyote yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au ala safarin, au akawa katika safari, basi yeye anaruhusiwa kula kwa mujibu wa ule wakati ana dharura hiyo iliyomfika ya ugonjwa na safari, faiddatun min ayamin ukhar, lakini atawajibika kuzilipa zile siku alizozila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya Ramadhani kumalizika. Wa ala alladhina yutiqunahu, ama wale ambao itakuwa saum ni taqa, ni uzito kwa wao, hawawezi kufunga, labda wana maradhi yasiyotarajiwa kupoa, wana mapresha, wana sukari na maradhi mengine ambao ni magumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fidyatun ta'amu miskin, hawa watakula na watatoa fidia kulisha maskini. Na fidia hii wanachuoni wakatufundisha ni kwamba haitimu hata kilo moja ya chakula. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, basi yule ambaye atajitolea kufanya khairi kwa ridhaa ya nafsi yake ni bora kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum, lakini kufunga ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, lau kama mnajua. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani. Ndio tulisema katika khutba yetu, wale ambao walikuwa wanaupokea mwezi sio kupokea mwezi wa kufunga tu, bali wanapokea mwezi ambao ndani yake imeteremka kitabu kitukufu, yani Qur'an, hudan linnasi, kitabu ambacho ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni kitabu ambacho kina hujja zilizo wazi wazi za uongofu. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha na akatuambia kadhalika ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, basi yoyote yule ambaye ataingiliwa na mwezi na hali ya kuwa yeye si mgonjwa wala si msafiri na yuko katika mji, basi na afunge. Hii ndiyo tafsiri ya kweli kabisa. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au akawa yuko katika safari, faiddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu anakariri kwa mara ya pili ili yapate kuingia katika akili zetu. Kwa nini yote haya? Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni mepesi. Wala yuridu bikum al-usr, wala Mwenyezi Mungu hakutakieni mambo ambayo ni mazito. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Na Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi mumalize ibada yenu na mumkabbir Mwenyezi Mungu, mumtukuze kutokamana na yale aliyekuongozeni kwayo, ili mupate kushukuru. Haya ni mafundisho mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya zinazofungamana na mambo ya saum na ubora wake. Ndugu zangu wa Islam, as-saum ruknun min arkani al-Islam. Saumu, jambo la kwanza tufahamu, ni moja katika nguzo ya Kiislamu. Baada ya shahada mbili, sala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafuatilizia na saum miongoni mwa zote. Kwa hivyo ni moja katika nguzo za saum. Jambo jingine, asiyamu ayuha al-ikhwa min asbabi taqwa. Kutokana na aya tulizozisoma, saumu ni miongoni mwa sababu za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna fihi, kwa sababu ndani ya saumu kwa yule aliyefunga, imtithalun awamirillah, kuna kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Wasiyamu ayuha al-ikhwa, na jambo jingine ndugu zangu wa Islam, saumu ni ibadatun adhima, ni ibada tukufu, si ibada ya kuichukulia mzaha. Unapokuwa katika ibada hii, wewe mara 1000 unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saumu hii ambayo tunaizungumzia ni ghufranu lidhunub, ni moja katika sababu ya watu kusamehewa makosa yao. Ni nani ambaye hajamkosea Mwenyezi Mungu? Nani ambaye hataki kusamehewa? Kwa hivyo saum ni moja katika sababu inayopelekea watu kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Fasiyamu ayuha al-ikhwa, na hii saumu tunayoizungumzia ndugu zangu wa Islam, sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni ibada ambayo ni siri baina yako wewe na Mola wako. Hakuna mtu mwingine anayeweza kutambua kitu gani unachozungumza, umefunga hukufunga. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Malikul Quddus ndiye anayejua. Kwa hivyo tunasema saumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Wasiyamu junna, musisahau na siyam, saumu ni kinga, ay waqayatu minan nar, kinga ya kumzuia mtu asende kuingia katika moto wa Jahannamu, waliyadhu billah. Na ndio imekuja katika hadithi mashuhuri, Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anawahutubia mabarobaro kwamba waoe, kisha mwisho akasema waman lam yastati fa alayhi bisawm, yule ambaye hana uwezo wa kuoa basi anawajibika yeye kufunga. Funga. Kwa nini ufunge? Fa innahu lahu wija, kwa sababu saum, Mtume anasema ni wija, ni kinga ya kukuzuia wewe usende kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saum kadhalika ni kinga inayokupelekea wewe usende kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa haya ndugu zangu wa Islam, nas'al Allah al-azima Rabb al-arsh al-azima an yuwaffiqana jami'an, tunamuomba Mola mtukufu atuwafikie sote ndugu zangu wa Islam, lisiyamihi wa qiyamihi, atuwezeshe kufunga na atuwezeshe kusimama usiku kwa ajili ya ibada, wal amalu salihu fihi, na kufanya matendo yaliyo bora ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu taufik, wala usije ukajigamba ukajiona wewe ni bora kuliko watu wote. Muombe Mwenyezi Mungu taufik akusaidie katika kufanya ibada. Ndugu zangu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba akiwaambia ya kwamba idha dakhala ramadhana futihat abwabul janna, pindi inapoingia Ramadhan inafunguliwa milango ya pepo. Riwaya nyingine futihat abwabu sama, inafunguliwa milango ya mbingu. Riwaya nyingine wanasema futihat abwabu rahma, inafunguliwa milango ya rehma. Wasufidat shayatin, na mashaitani wale waovu wenye kuwasumbua watu wanafungwa. Labda mtu anaweza kutuuliza, Au akajiuliza, mashetani wamefungwa ndani ya Ramadhani, mbona wengine watakuwa wamebakia katika kumuasi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ameshatujibu ndani ya Qur'ani, anatuambia inna nafsa la ammaratun bisu. Ukiona mtu sampuli hiyo, nafsi yake bado haijatakata, ndiyo inaomuongoza yeye kufanya machafu. Lakini kwa mafundisho ya Mtume Muhammad anasema ya kwamba wasufidati shayatin, mashaitani wale waovu wanafungwa, waghuliqat abwabu niran. Ramadhani inapoingia, miongoni mwa mambo mazuri tunayoyapata, milango ya moto inafungwa, falam yuftah minha babun, mlango huo haufunguliwi yoyote. Milango ya moto imefungwa kwa sababu watu wote wanakimbilia kufanya kheri. Sijui nani akili yake ameibakisha pahali ambapo si pema kufanyia Mwenyezi Mungu mambo ambayo ni mazuri. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo inafunguliwa. Falam yughlaq minha babun, milango hiyo haifunguliwi kwa wingi wa watu wanavyofanya mambo ambayo ni ya kheri. Kisha Mtume akasema wayunadi munadi, ananadi mwenye kunadi akisema, ya baghi alkhair, ewe unayetaka kufanya kheri, baada ya kujua ubora na utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halumma wa aqbil, basi njoo uzikabili kheri hizo ufanye. Ramadhani imeingia na umejua kwamba wewe wataka kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jitokeze ufanye kheri hizo. Wa ya baghi shar, na ewe unayetaka kufanya shar, unayetafuta shar, aksir, komeka, komeka kufanya shari ndugu yangu Muislam. Mwezi mtukufu huu usije ukaghurika ukenda ukazini ndani ya Ramadhani, usije ukaghurika ukala nyama za wenzio ndani ya Ramadhani, usije ukaghurika ukenda ukalewa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema halumma wa aqbil, na huko anasema ya baghi ya shar aksir, komeka, jitahidi kufanya mazuri ndani ya Ramadhan. Kwa nini? Walillahi utaqau minan nar, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake ambao anawaacha huru na moto, wadhalika fi kulli laila hatta yanqadhi Ramadhan, na hilo ni katika kila usiku wa Ramadhan. Magharibi ikiingia tu Mwenyezi Mungu anajigamba kwa malaika wake, anasema hawa waja wangu nimeshawaacha huru na moto shingo zao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, haya ni baadhi ya mambo ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametupa. Katika riwaya nyingine mtume alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba zake, atakum ramadhana shahru baraka, hakika umekujieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ulio na baraka nyingi, mwezi ulio na rehma, mwezi ambao una maghfira ndani yake, mwezi ambao watu wanaregea zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao mtume anasema yaghshakumullahu fihi fayanzilu rahma, anawafinika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma. Rehma za Mwenyezi Mungu zinakuwa ni kunjufu na nyingi sana kwa ajili ya waja wake na kwa ajili ya ibada hii tukufu. Mwezi huu ni mwezi ambao mbali na baraka, mbali mwezi wa kuteremkiwa na rehma, wayahutta alkhataya, yani watu wanafutiwa makosa yao, yanapuputika kama vile majani yanavyopuputika katika mti ambao umekauka. Kila mmoja anakuwa safi. Wayahutta alkhataya. Kwa nini usifanye mambo mazuri ukajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukayapata haya? Mbali na yote, Mtume akasema mwezi wenu huu wayastajibu fihi dua, ndani yake inakuwa watu wanakubaliwa kwa wingi dua zao. Msipoteze wakati bure. Kila unapokaa una jambo unalitaka, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, maombi makubwa kabisa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwezi ambao anapokea ziada maombi ya waja wake, na hili Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, sababu ilitokea kuna watu walikwenda kwa Mtume Muhammad Wakamwambia, ya Muhammad, aqaribun rabbuna fanunadihi am ba'idun fanunajihi? We Muhammad, yuko mbali Mola wetu tumpigie kelele au yuko karibu tunong'one naye? Mtume alayhi salatu wassalam akawa amenyamaza anasubiri wahyi. Jibril akateremka akamwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie niko karibu. Allah yuko karibu na kila mmoja sisi. Unapokuwa katika sala yako, sala tano unaposali, ongezea na sala za sunna. Kila unapokuwa katika sijda, wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu. Wataka nani mwingine akusaidie? Wayastajibu fihi dua wayandhuru Allah subhanahu wa ta'ala ila tanafusikum. Mwenyezi Mungu katika mwezi huu anatazama, anaangalia Allah jalla jalalu kwa uwezo wake, kila mmoja anamuona, bilioni ngapi katika ulimwengu huu ya waja wake, lakini anawatazama vipi mtakuwa mnashindana katika kufanya kheri. Watu wanashindana, hawashindani kwa maneno kutukanana, hawashindani kwa mpira, lakini watu wanashindana katika kufanya kheri, kama walivyokuwa kina Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, namna gani walivyokuwa wanashindana katika kutafuta kheri. Wayubahi bikum malaika, na Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu anajigamba na kujifakhiri kwa malaika wake akiwaambia kwamba waja wangu hakika wamejitolea katika mwezi huu. Basi na sisi Mtume anasema fa'aru llaha min anfusikum khaira, jitoleeni ili mfanye kheri, Mwenyezi Mungu azione katika nafsi zenu. Fa inna shaqiya man hurrima fihi rahmatullah, hakika mtu muovu, mtu ambaye amepitwa na wakati ni yule ambaye amenyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wako watu ambao watakosa kheri hizi, Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Na ndiyo sababu siku zile Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anapanda membar alisikika akisema amin, amin, amin. Walamma suila an dhalik, masahaba hawakumwacha, wakamuuliza, leo tumeona ajabu ya Rasulullah, wewe unasema amin, amin, amin. Akamwambia naam, amenijia Jibril akaniambia ameangamia yule mtu ambaye amefikiliwa na hali ya utu uzima ya wazazi wake, kisha isiwe ni sababu ya yeye kufikia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wazazi wako wanalia, wana shida. Baadhi ya watu tumepata mashtaka yao, wanawatukana wazazi wao, wanawaaibisha, wanasimbulia. Mtume asema Jibril ameniambia ameangamia mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao ya Rabb. Amenijia Jibril akaniambia ameangamia yule mtu ambaye jina la Muhammad limetajwa na yeye asimswalie. Ndio siku ya Ijumaa inatakana tumswalie ziada Mtume alayhi salatu wassalam. Mwisho akasema amenijia Jibril akaniambia kwamba ameangamia yule mtu ambaye Ramadhani imemfikia mpaka imemalizika, isiwe ni sababu ya yeye kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Ndugu zangu Islam, insha Allah Ta'ala, Allah tujalie ni miongoni mwa wenye kufanya amali njema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa haya machache tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.